Mbali na sababu za kijiografia, lakini pia waganga wa kienyeji hujinasibisha na kusema kwamba wanao uwezo mkubwa wa kuleta mvua au kuitengeneza. Jamaa mmoja anaamua kutoka pande za mjini na kuelekea kijijini kwa waganga wa kienyeji ili aweze kufanya utafiti juu ya swala hilo. Anafika kijijini, anakaribishwa na mganga wa kienyeji na kumpa maelekezo jinsi gani afanye ili aweze kumtengenezea mvua. Ndipo alipomwelekeza aende katika duka la dawa za asili ili anunue vitu kwa ajili ya kufanya matambiko na kuweza kutengeneza mvua hiyo. Ndipo jamaa anapokwenda katika duka la asili na kununua vifaa tofauti tofauti ili aweze kumletea yule mganga wa kienyeji amtengenezee mvua. Jamaa alikusanya vitu vingi ikiwemo vichwa vya mamba, vichwa vya ngedere pamoja na majani pamoja na mbuzi wa kafara. Ndipo na kumwasilishia mganga wa kienyeji ili aweze kutengeneza mvua hiyo. Sasa zoezi la kutengeneza mvua likaanza. Tunamwona mganga anafanya maandalizi yake ya awali ili aweze kuita mvua. Tunaona anachanganya madawa yake na vitu vingine tofauti tofauti ili mvua iweze kutokea kutokana na matambiko yao. Jamaa alikaa pembeni na kumwachia mganga ili afanye matambiko yake kuweze kutokea kwa hiyo mvua. Lakini baada ya kufanya matambiko hakukuwa na dalili yoyote ya mvua. Ndipo alipomfuata mganga na kumwambia, vipi, mbona sioni viashiria vyovyote kama kuna mvua itakuja kunyesha? Mganga akamwambia, hapana, wewe endelea kusubiria kwa sababu mvua itakayokuja ni kubwa zaidi. Kwa hiyo andaa miamvuli yako mapema kwa ajili ya kujizuia na mvua. Basi mganga alipompa maelekezo hayo akawa anaendelea na shughuli yake ya matambiko, kwa sababu jamaa tayari ameshajiandaa na mwamvuli wake kwa kuisubiria hiyo mvua. Akaendelea kufanya matambiko yake, kutematema dawa kutoka kwenye mdomo wake. Akiwa anaendelea na prosesi hiyo, jamaa akafungua mwamvuli wake kwa kigezo cha kusubiria mvua, lakini alipoangalia angani hapakuwa na dalili yoyote inayoonyesha mvua. Akaambiwa subiria lisali moja baadaye utaona mvua inanyesha. Basi jamaa akakaa pembeni akaanza kupiga stori za hapa na pale, na huku mganga akiwa anaendelea na kuchagiza kazi yake ili iweze kutokea. Ikafika baada ya dakika 45 kusubiria, lakini anga bado likawa bado ni jeupe, hakukuwa na dalili ya aina yoyote kwamba kuna mvua itakuja kunyesha. Jamaa akiwa ameendelea kusubiria kwamba ili aweze kuprove kwamba je, ni kweli waganga wana uwezo wa kuita mvua. Akaambiwa tena asubiri baada ya dakika 8. Dakika 8 zikapita, akamfuata mganga. Mganga, vipi, mbona mpaka muda huu hakuna dalili ya aina yoyote inayoonyesha kwamba kuna mvua itanyesha? Lakini mganga akamwambia hapana, wewe endelea kuvuta subira, kwa sababu zoezi hilo huwa linachukua muda mwingine hadi siku inaweza ikakata. Kwa hiyo wewe usiwe na pressure, cha msingi endelea kuvuta subira, mvua itanyesha. Basi jamaa akabidi amsikilize mganga, akaenda chini ya mti ukampitia na usingizi kabisa, akiwa anaisubiria mvua. Lakini akaona bado dalili hakuna. Mganga akabidi aanze kuwasiliana na baadhi ya waganga wenzake, vipi, mbona mvua hakuna? Na jamaa akazidi kuprove kabisa kwamba hapa hakuna kitu cha msingi, hebu tufungeni makabrasha yetu tuondoke, kwa sababu utafiti tunakuja kufanya hapo juu ya kwamba waganga wana uwezo wa kuita mvua, nahisi kwamba hakuna, inabidi tuelekezwe kama kuna sehemu nyingine kuna mganga mwingine, twende tukaendelee na utafiti wetu. Akaelekezwa kwenda kwenye kijiji kingine, akafanya utafiti kwamba huyo jamaa naye ni mganga na ni hatari, ana uwezo wa kuita mvua. Jamaa hakusita, ikabidi afunge safari hadi katika himaya ya huyo mganga. Akaingia hadi ndani, akakaribishwa vizuri tu. Alipokaribishwa ndani, akaenda direct hadi sebleni, akakutana na mganga, wakaanza kupiga story na kuanza kumwelekeza na kumuelezea kwamba tatizo lake lililomleta hapa ni kitu gani. Alipomwambia kwamba anahitaji kuita mvua, ajue kwamba ni kweli waganga wana uwezo wa kuita mvua, akamwambia yes, inawezekana, cha msingi wewe subiria. Mganga akaenda katika kilinge chake akaanza kufanya matambiko yake na yeye aweze kuita nini hiyo mvua. Akaamuru watu wasujudu, akaamuru na wao pia wakae pale watupe sadaka ili waweze kushinikiza swala hilo liweze kutokea. Basi kipindi hicho mganga anaendelea na prosesi zake, huku akaalika waganga wengine kwa lengo la kufanyaje? Kwa lengo la kuita mvua. Basi kazi nayo ikaanza. Wakamchukua mbuzi, wakamtoa kafara pale, wakamchinja, wakaja wakachukua vitu vingine, wakaanza kutemea katika vitu vyao wanavyoviamini kwamba vinaweza vikaita mvua. Baada ya hapo wakatabiri kwamba baada ya muda gani mvua inaweza ikanyesha. Wakaweka maandalizi yote akiwa sahihi kabisa. Na yule jamaa ambaye alikuwa anafanya utafiti huo alikuwa yuko pembeni na kuangalia kwamba ni jinsi gani nguvu za kishirikina au nguvu za kiganga zinaweza zikaita mvua. Kwa hiyo lengo lake kubwa lilikuwa ni kufanya utafiti na kuprove, kuleta ile proof kwamba ni kweli waganga wana uwezo wa kuita mvua. Sasa baadaye jamaa akakaa akaanza kutathmini na kuuliza maswali machache machache kwamba je, hivyo vitu mnavyovifanya hapo vinahusiana nini? Akasema wewe tulia, ulichokileta ulichokuwa unachokihitaji hapa ni nini? Ni kuita mvua. Basi akapewa muda, akaambiwa rudi katika sehemu ya kupumzika, mvua kesho yake itanyesha. Jamaa akaenda katika eneo au katika nyumba alofikia na kwenda kusubiria kwamba mvua itakuja kunyesha. Lakini baada ya hapo akakasikilizia kwenye simu na kumpigia simu mganga, vipi, kuna ndani ya muda gani mvua inaweza kanyesha? Akaambiwa hapana, usiwe na shaka, kuanzia kesho asubuhi basi mvua inaweza ikanyesha. Lakini ilipofika kesho asubuhi hapakuwa na dalili yoyote ya mvua kunyesha. Ndipo alipoenda kwa mganga hadi nyumbani kwake. Mganga akawakalisha chini akamwambia msiwe na wasiwasi, mvua itanyesha. Lakini jamaa akasema mbona sasa natumia muda mrefu lakini hakuna kitu chochote, ikabidi na hapa tufanyaje, tuondoke. Jamaa akaondoka katika himaya ya mganga huyo na kutafuta mganga mwingine. Ndipo alipokaribishwa kwenda kwa mganga mwingine ambaye yupo katika kijiji kingine zaidi. Alipofika na huko akaelezea kama alivyoelezea kwa waganga wa mara ya kwanza. Sasa hapa akaambiwa hapa ndo funga kazi, yani hapa mvua lazima inyeshe. Basi wakaanza prosesi zao na kuanza kutambika. Basi wakachoma choma moto pale, wakaanza kuita mvua kwa jinsi wanavyoita kwa lugha zao pamoja na lugha za kiganga. Basi baada ya kufanya vile, ghafla mvua ikaanza kudondoka. Jamaa akasema yes, robo ya utafiti wangu inaelekea kwa sahihi. Akamwambia mganga, hichi ndio ndicho ambacho kitu ambacho nilikuwa nakihitaji niweze kuprove kwamba kweli waganga wana uwezo wa kuita mvua au la. Lakini matone yale yalinyesha kwa muda kidogo, then yakakata. Alipokata akakunja mwamvuli wake. Baada ya siku ya pili mvua ikawa ina hiti. Akasema kumbe ni kweli waganga wana uwezo wa kuita mvua kama jinsi unavyoiona hapa. Kwa hiyo jamaa alikuwa ameshamaliza utafiti wake.